Kuendelea bado kurudi kwake kumwomba atujalie neema, baraka na misaada yote tunayohitaji hasa kwa uongozi wetu mpya. Mimi nikirudi tena katika tulipoanza safari na hawa masista, nimeguswa sana na mambo matatu kwa kipindi hiki cha mwezi mmoja, moja na nusu. Jambo la kwanza ni tunarudi pale kwenye siku ya uongozi. Pamoja na kwamba nafahamu ndio utaratibu wa watumishi wa kanisa na ni utaratibu wa wale wote ambao wameshajitoa kwa Mungu, lakini kuanzia sasa na huyu Sister Doctor, mama mkuu Mayola alivyosema ile ndiyo baada ya kukaa kwa muda mrefu, na wengine wote ambao mimi nawafahamu, tunakutana nao kwenye mahospitali huko. Hapa msione hivi kuna watu hapa sio naitwa ni HR nini sijui CV, yani wakianza hapo wakikupa tu kipindi cha dakika 2 unabadilisha mawazo. Tunakutana huko. Sasa kweli niliguswa sana. Kama nilivyosema pale mwanzoni, mawazo yangu yalikuwa yanaelekea shirika lina masista wengi, wengi sana wenye uwezo wa kuwa viongozi. Kwa hiyo ni kwa nini tu hawa? Nilikuwa naumia sana pale ndani zile kura zinavyokwenda. Yaani kweli anachaguliwa mama msaidizi ni daktari tena. Yaani anachukua tena mwalimu kule Mwekao. Wanamchukua tena HRSPO wa huko nani? Wa huko wa Huruma. Wanamchukua matroni wa Kibosho. Yaani wote wamechukua wale wataalamu. Lakini hakuna hata mmoja. Yaani kasema ni mama mkuu labda alikuwa ameshawaambia yoyote atakayechaguliwa akifunguliwa mdomo anaondoka shirikani. Hakuna hata mmoja wakiwa katika hizo nafasi, hakuna hata mmoja alisema hapana. Yaani wote. Mmoja alisema anaumwa, akaambiwa tunakufahamu, huumwi sana, unaweza. Akakaa kimya akaketi na yuko hapa. Sasa hili limenifundisha sana. Bado tunarudi kwamba sisi ni watumishi wa Mungu na tuwe tayari kwa utumishi pale tunapohitajika. Wamenifundisha tena hii, nimepata tena ndani kile kikao kule ndani kilinipa tena somo la ajabu. Somo lile la unyenyekevu, kwamba sisi hatuna tena, kama alivyosema mama mkuu, sisi hatuna chetu tena, tumeshakwisha tangu tulipomwambia Mungu mimi ni wako, ni wake na wa kanisa lake takatifu, kwisha. Jambo la pili lililonigusa sana ni juu ya furaha ya mama mkuu Sister Teresia. Yaani wanafurahi. Hii ni furaha kweli, ndio furaha ya kiinjili, ni furaha katika uongozi. Tusifanye uongozi kama ni wa kwangu nitatembea nao tu. Na unapoachia unakuwa na hasira, unakuwa na mbinu mbalimbali, kuficha funguo, kuficha fedha. Sasa sio nzuri. Uongozi huu tangu mwanzoni umenionyesha yani furaha, na kwamba mama mkuu ameonyesha kabisa tangu mwanzo, na ametembea na huyu mama mkuu mpya kila mahali akiwa anamueleza na bado anaendelea naye. Hii inahitajiwa katika kanisa. Tuache mambo yetu. Tumemaliza, tumalize kwa furaha. Tumshukuru Mungu tumemaliza vizuri kwanza. Tunakabidhi shirika likiwa salama. Hiyo ni baraka kubwa sana. Ungeweza kumaliza shirika umelikatakata, sasa haiwezekani, lazima tu turudi tuseme shirika lilianza kuharibika hapa. Huyu mama mkuu, mama mkuu pamoja na uongozi wako wa zamani, mjipongeze sana. Mmekabidhi shirika likiwa salama. Jambo la pili sasa nimejifunza na sisi wanaume tujifunze. Yaani walivyomsindikiza mama mkuu sasa. Yaani magari Jumapili ile. Mungu ni mwema tu. Siku ile nilikuwa naenda Kigamboni kwangu, parokiani kwangu kule Nekale, Useri kule mbali kule, kubariki kanisa langu. Sasa kwa bahati mbaya na mimi nikaingia kule katikati ya msafara, eti watu wanafikiri ni askofu anasindikizwa. Nikamwambia dereva, ondoa bendera, napita huko pembeni tuwaachie. Yaani ni mama mkuu sio mimi, kwa sababu magari yalipangwa sio ni zaidi ya 30 na nguo nyeupe tu huko ndani. Jamani, kuna nini? Mama mkuu na uongozi mpya amepelekwa makao. Mama mkuu na uongozi mpya anapelekwa makao makuu. Sasa baba pale kiongozi wa pale Nekale alikuwa amemwalika mkuu wa wilaya.
Kwa wilaya amekuja kwa kuchelewa, akakuta tuko kwenye mahubiri. Sasa baadaye ananieleza, ananiambia, "Baba Askofu, leo nimeona kitu cha ajabu. Kwanza mama mkuu, sasa huyu mama mkuu mstaafu, ananipigia simu ananiambia ungoje." Nilimwambia, alinipigia simu nikamwambia, akaniambia tunakuja, naomba upokee mama mkuu. Sasa mimi nikamwambia ninaondoka, nimealikwa nikale. Akaniambia na tunakuomba utungoje. Akasema mimi nafikiri ni gari moja. Yamekuja magari, yamekuja. Yaani kwa kweli sijaona jambo la namna hii. Ni nguo nyeupe tu, kakatoka huko kasista kadogo, nikamwambia mama mkuu. Yaani kwa kweli kanisa Katoliki kuna mambo. Unaona sasa nimeguzwa ile pale kama ni kweli, na mimi naamini ni kweli, yale magari yanamsindikiza mama mkuu, it means that mnaheshimu uongozi wa kanisa sana. Sasa na nyinyi mapadri ni vizuri msikie pia, yani mutunze sana uongozi wa kanisa, maana na nyinyi mnao huko maparokiani. Sasa kama kweli yani mlikuwa mama mkuu, yani yale magari yote yamemsindikiza mama mkuu na uongozi mpya, nimefurahi. Mimi sikuangalia tena tu juu yale magari na zile nguo nyeupe, imenipeleka zaidi kaniinua. Yes. Yeah, leadership it is something very important in the Catholic Church. Uongozi. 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 Bila uongozi hatuwezi kwenda. Uongozi. Uongozi. Sasa kama ndio hivyo, huo mshikamano, huo umoja mliouonyesha, yaani kwa kweli naamini mlimpa mama mkuu mstaafu, Mama Bureta na halmashauri yake na hawa. Yaani tena kwa bahati nzuri tuko kwenye nyakati za kisinodi. Baba Mtakatifu Francisco alifunga sinodi muda mchache tu kabla hajafa kwa kweli, na akasema sasa kanisa lote ni la kisinodali. Yaani tunatembea pamoja, tumeshikana. Yaani tutoke huko kwa mtu mmoja anasema mimi naweza kuishi, mimi naweza kukaa peke yangu, sisi ni la kisinodi, tunashikana, tunapendana, tunabebana, hivyo hivyo tu, aliye mkubwa aliye mdogo, tunakwenda. Sasa hiyo roho mmeionyesha kisinodi, kutembea kisinodi, yani kushikana na uongozi, kutembea na uongozi ambao ni wa Mungu. Na tukifanya hivyo baraka nyingi zinamiminika katika kanisa, katika shirika na katika jamii. Kumbe niwaombe sana. Hilo jambo limenigusa sana, limenigusa sana. Kwa hilo jambo hilo mimi naliomba liendelee sasa, muonyeshe umoja, mumpe mama mkuu na uongozi wake ushirikiano wa karibu sana, wa karibu sana. Mnajua ni lazima kama shirika kuwa kitu kimoja. Yaani mama mkuu akisema moja, wote wanasema moja, shirika lote lote, mpaka walioko kule Marekani na Ujerumani na wapi, moja. Kuna mama mkuu mmoja tu, na anaendelea hivyo. Sasa hapa mmeshaonyesha kama mama mkuu akisema moja, 10, 125, tayari mmeshaanza. Yaani hapo hakuna tena kitu. Yaani mama mkuu akisema moja, na walioko Marekani, walioko Roma, walioko sijui Itali wapi, wote akitamka moja, wote anasema moja. Ndio maana yale magari, umoja na mama mkuu. Na hapo mtakuwa ni tishio hata kwa kanisa, hata kwa jamii mlivyounganika katika sala kwanza, katika sala, katika upendo, katika umoja, katika utume. Hapo kila mmoja ataona, aseme hapa tusichezee. Usichukue msista mmoja uanze kumuuliza huko shirikani kukoje. Usichukue msista mmoja uanze kumuuliza mnapata wapi fedha, mbona mnajenga hivi vizuri. Usichukue, yani unapoteza wakati. Yani hawa wako moja. Wako moja. Na wewe usiwe rahisi kuchukuliwa chukuliwa. Yani hebu tueleze, yani mnafanyaje? Ni kwani acha mambo. Hakuna shirika ambalo ni kamilifu. Madhaifu yatakuwako tu mpaka siku ya mwisho. Mwenyezi Mungu akipenda atayatakasa mwenyewe. Tunaishi duniani. Kwa hiyo habari ya kueleza eleza madhaifu ya shirika na nani na nani, hayo hakuna. Nyinyi ni kitu kimoja. Mnashikana kama na moja ishasema kwamba haya tunayo na tunamwomba Mungu, full stop, maisha yanakwenda. Hilo ni jambo muhimu sana na mmelionyesha tangu uchaguzi mpaka kwenye magari. Hilo nawaomba sana ni kweli. Kwenye yani yale magari nimesema yamejiinua sana.
Najua sisi tuliposoma maandiko matakatifu, yani tunapojifunza kitu kinaitwa exegesis, tunaambiwa hata ukikuta Mathayo ameweka nukta, Luka hakuweka nukta, ni lazima tutafute ni kwa nini hakuweka nukta hapa. Yale magari na zile nguo nyeupe, mimi sikuchukua tu kwamba ni mambo ya kawaida. Nafahamu kwamba masista wako kwenye nguo nyeupe daima, lakini yale magari, ule mfululizo na yale maua, mnawapeleka hawa watu wachache hivi hapa tu, mnaleta huruma. Kwani hawajui huruma? Ni mshikama, yani ni heshima, ni heshima kwa uongozi, ni utambuzi wa uongozi kwamba huu sasa ndio umeshika usukani. Hapa ndipo tu kanisa linakwenda na shirika la kanisa linakwenda, kwa vingine hakuna. Ndio hivyo, ndio hivyo. Si mna macho, angalieni tu jimbo linapokuwa lina askofu linakuwaje? Mateso makubwa yanapokuwa jimboni, kwenye jimbo hilo, mateso makubwa. Lakini akishatokea askofu, pamoja na kwamba askofu na madhaifu yake pia, jimbo linakwenda. Sasa ni lazima tutambue uongozi, heshima kwa uongozi, umoja, mshikamano na uongozi, ili mambo makuu Mungu aweze kutenda mambo makuu katika uongozi. Kumbe hilo limenigusa sana kwa kweli na limeniona lazima niseme. Namalizia tu kwa kusema sasa, ninashukuru sana uongozi wa zamani. Nimeshukuru sana uongozi wa zamani. Mimi nimefanya nao kazi katika majimbo mawili, Kahama na hapa. Yaani si kwamba walikuwa ni watakatifu au shirika ni takatifu, lakini wamesimama imara kuhakikisha kwamba roho ya shirika, yani watu waishi roho ya shirika na wao wenyewe wakiwa mstari wa mbele. Roho ya shirika, karama ya shirika ni ipi? Karama ya shirika ni ipi? Au ni kuvaa tu mavazi meupe? Hakuna, kuna karama ya shirika ni ipi? Ni lazima tuiishi, lazima tuianike. Wamejitahidi sana. Mama mkuu pamoja na uongozi wako niwashukuru sana. Mmeongoza vizuri na mmemaliza vizuri. Mbarikiwe sana. Na sidhani hata kwamba basi msianze kufurahi sana kwamba mmekuwa free, tashangaa tena yameshatokea mengine, msiseme namna gani tena. Tunawatakia kila la heri na baraka, lakini Mwenyezi Mungu anafaa. Lakini msifurahi mno na kuona kwamba sasa we are free, we are like other members. Oh, be prepared also. Hatujui mipango ya Mungu. Lakini kwa kweli tunawashukuru mno. Mmelifikisha shirika na mmelikabidhi shirika likiwa vizuri. Tena vizuri sana. Hongereni sana. Sasa kwa hawa wapya, mpendwa na mheshimiwa sana Sister Doctor Mama Mkuu Mayola na washauri wako, tunakuombea, tunawapenda, tunawapenda sana. Kwanza mmetufundisha somo la unyenyekevu la hali ya juu. Kweli, najua huku tu, yani kuishi ni kufanya nini? Ni kujifunza. Nimejifunza tena unyenyekevu, kujitupa katika mapenzi ya Mungu na sio kuleta mambo yetu. Tunawashukuru sana viongozi wapya kweli, kuanzia na mama mkuu ambaye sijui anaitwa Sis Dr. Mbobezi, sijui Mbobezi, ameondoa mabobezi huko akayatupa chini akasikia sauti ya Mungu. Mmetufundisha unyenyekevu. Tunawaombea huo unyenyekevu uendelee. Tunawaombea Mwenyezi Mungu awajalie neema, baraka na misaada yote ya kuendesha shirika, ya kuongoza shirika kwa kadiri ya mapenzi ya Mungu, kwa kadiri ya mwongozo wa Injili, mwongozo wa kanisa, kwa kadiri ya roho ya shirika, bila kupendelea, bila kuangalia pembeni. Yaani mfanye hivyo mkiwa mnamtazama Kristo. Ndilo tunalowaombea, tuko pamoja na nyinyi. Kama tumekuja kwa wingi namna hii katika kusimikwa kwenu, mjue kwamba tuko pamoja na nyinyi pia katika sala na katika mengine yote. Hatutawaacha na nyinyi msituache pia. Tunawatakia kila la heri na baraka za Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.